Naam, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Sport Hit ya Talent Online TV. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, lakini pia kutana notification. Ila tu kama bado nakuomba gusa maneno mekundu hayo hapo chini yanayosomeka subscribe, lakini pia tano notification, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Bwana, tunafahamu kwamba dirisha dogo la usajili liliweza kufunguliwa pale 16 Desemba na linatarajiwa kufungwa 15 Januari, na mambo ambayo yanafanyika kwa sasa kwa upande wa Simba, Azam na Yanga, la hali kadhalika timu nyingine ambazo zinashiriki ligi kuu Tanzania bara ni kuboresha tu vikosi. Tumeona Simba wakihangaika kutafuta mabeki ambao watasaidiana na kina Joshua Onyango, hali kadhalika kina Pascal Serge Wawa, lakini pia tumeona kule mbele napo kidogo kuna tatizo, hivyo wao wanahangaika, uongozi wa Simba unahangaika kutengeneza nafasi ili kikosi kiweze kujiweka vizuri. Lakini pia tukiangalia kwa Dar es Salaam Young Africans wameweza kumleta Saido Ntibazonkiza pale, pia kule kwa kina Tadeo Lwanga kwa upande wa Simba, lakini pia kule Azam nako mambo yako vizuri. Kwa hiyo Mbiana Mozizi nadhani atakuwa ameshatua pale namna hiyo. Sasa moja kati ya kitu ambacho leo nataka nikusogezee kutoka pale Msimbazi, unaambiwa huu ni umafia ambapo Simba ya mpora beki wa Polisi Tanzania. Ni kwamba Yanga ilikuwa katika hatua za mwisho kabisa kumalizana na beki kisiki wa Polisi Tanzania Idi Mobi, lakini ghafla bin vu ka klabu ya Simba inadaiwa kuingilia kati dili hilo na kumtorosha usiku wa manane mlinzi huyo ambaye pia anatakiwa na Azam FC. Juzi iliripotiwa kuwa Mobi tayari alishamalizana na Yanga, kilichokuwa kimebaki ni kumalizana na uongozi wa Polisi Tanzania, kwani mchezaji huyo bado ana mkataba nao. Lakini Mobi mwenyewe alikiri kuwa ni kweli Yanga nimeshazungumza nao na tumemalizana nao, na waliniambia tu nisubiri muda wote watamalizana na klabu yangu ya Polisi. Lakini kabla hata Yanga haijamalizana na Polisi Tanzania, mabosi wa usajili wa Simba wanadaiwa kufanya umafia wa kumtorosha mchezaji huyo usiku wa manane wakitaka kumsainisha. Chanzo cha kuaminika kilipiga stori na Talent Online TV na kusema kuwa kuna uwezekano mkubwa juhudi za Yanga na Azam FC za kuipata saini ya Mobi zikakwama maana tayari Simba wameingia wazima wazima na kumtorosha kambini mchezaji huyo. Anasema mimi nilikuwa nafahamu wazi kabisa kuwa klabu ambayo ilikuwa imeingia miguu yote hadi jana juzi hiyo Alhamisi ni Azam FC, wengine walikuwa ni Yanga, ila ghafla mambo yamebadilika jana juzi ambayo ni juzi jioni ambapo tulimkosa Mobi ghafla kambini, na tulipouliza tulisikia kuwa kuna viongozi wa Simba wameondoka naye. Hadi muda huu ninapoongea na wewe, Mobi hayupo kambini na wachezaji wenzake, na kwamba msimu wake na simu zake zote zimezimwa. Hivyo hata mimi napata wasiwasi kabisa kama watakuwa si Yanga au Azam waliomficha, basi kweli itakuwa ni Simba watakuwa wamefanya umafia huo, kilisema chanzo cha kuaminika cha ndani. Lakini baada ya kutafuta kupata taarifa hii kupitia gazeti la Champions na Star Online TV iliweza kuzungumza na ofisa habari wa polisi Tanzania Frank Lukwaro, ambapo alisema taarifa za Mobi kufichwa na Simba sisi hatuna, isipokuwa ni kweli aliomba ruhusa maana ana matatizo ya kifamilia. Kubwa ninachoweza kukwambia mchezaji bado ana mkataba na sisi, hivyo vyovyote anayemhitaji anatakiwa kuwasiliana na klabu yetu ili tumalizane naye. Hivyo nikutoe tu wasiwasi tu kwamba Mobi hawezi kwenda Simba wala Azam FC. Dirisha dogo la usajili limefunguliwa Desemba mwaka huu na litafungwa Januari 15 mwakani. Bwana, hii ni Talent Online TV. Lakini ite Sport Hit ya Talent Online TV. Kama bado huja subscribe na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification, lengo ikiwa ni kupata taarifa zetu zote. Tuniseme sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV.